Katika kipindi chetu leo tutazungumzia hatua anazozipitia mtu pale anapopatwa na magumu au anapopitia maumivu, mfano kufiwa, kuachwa kwenye masuala ya ndoa, kupata magonjwa ambayo ni ya kudumu na matatizo mengine mengi ambayo yanatuzunguka katika jamii. Sasa tunasema kwa kawaida mtu anapokuwa anapitia jambo ambalo ni zito au anapitia jambo gumu, kuna zile hatua ambazo anazipitia. Hatua ya kwanza tunasema ni kuto kuamini lile tukio ambalo limempata, kwamba mtu amefika hospitali na akaambiwa sasa una kansa. Kitu cha kwanza hataamini, atahisi ni ndoto, au amefiwa, atakwambia hapana, yani atakataa, atahisi kama zile taarifa ni ndoto. Atapokuwa anapitia hii hatua, pia anakuwa anapitia akiwa yuko kwenye tension, tunasema akili yake inakuwa inabeba uzito, anakuwa ni mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi, hawezi kutulia akafanya jambo. Ambapo sasa tunaona kama mtu akipata na jambo kama hilo, unakuta kuna wengine sasa anaweza mpaka hata kugongwa barabarani. Hatushauri mtu anapokuwa ameambiwa labda amepatwa na msiba wa mtu wa karibu aanze kupita barabarani, kwa sababu akili yake inakuwa ina uzito kwa sababu ya kupokea zile taarifa afu bado amezikataa. Hatua ya pili inayofuata tunasema ni hasira. Sasa amekataa, ameona ni ndoto, lakini baadaye anaanza kuona sasa kuna ukweli ndani yake. Kama sasa ndo alifiwa, anaanza kuona sasa, anauona mwili wa marehemu, amefika pale nyumbani anaona kuna watu. Kama ni ugonjwa sasa ndo analetewa vipimo, anahakikishiwa vipimo ni hivi hapa, 1 2 3. Sasa anaingia kwenye hasira baada ya kupata lile tatizo. Sasa anapokuwa anaingia pale kwenye hasira, tunasema kwamba tunaamini kwamba hasira ni moja kati ya dalili za magonjwa ya akili, na mtu anapokuwa na hasira anaweza akafanya maamuzi yasiyo sahihi. Tumekuwa tukishuhudia watu wengi kwenye jamii, anakuambia kwa nini umeua? Yani zilikuwa tu ni hasira. Kwa nini umefanya hiki? Yani ilikuwa tu ni hasira. Sasa unajiuliza ilikuwa ni hasira, yeye alikuwa wapi? Tafsiri yake ni kwamba wakati huo akili yake haikuwa inafanya kazi katika hali ya kawaida, kwamba ilikuwa inaumwa. Sasa mtu anapopitia kwenye hii hatua ya hasira, tunaona kama mtu anaweza kukufuru, mtu anaweza akafanya vitu ambavyo sio vya msingi akiwa yupo kwenye hizi hasira. Tunaona labda tutaongelea kwa watu mfano ambao wanaachana kwenye ndoa au kwenye mahusiano, tunashuhudia watu wanauana, anamuua mwenzie, watu wanapigana na bastora kwa sababu ya zile hasira. Akitoka kwenye hii hatua ya hasira, tunasema anaingia kwenye hatua ya kuchanganyikiwa ambayo tunaita confusion au kwa lugha ya kitaalamu tunasema depression. Sasa amesha kataa lile jambo, ameshaingia kwenye hasira, sasa lile jambo ndo limempata kama ndo amefiwa. Sasa unamwona huyu mtu anakuwa ni mtu ambaye analia muda mwingi, utamwona huyu mtu hamu ya kufanya vile vitu alikuwa anavipenda haipo tena, msukumo wa kufanya kazi umepungua, anaanza kujitenga na watu wengine, wakati mwingine anakata tamaa ya maisha yake, pengine hata anaingia kwenye mawazo ya kujiondoa uhai wake. Sasa hapa tunasema huyu mtu ameingia kwenye sonona ambayo lugha ya kitaalamu tunatumia sana depression. Sasa hii hatua ni hatua ambayo nimezitaja zile hatua mbili, lakini hii hatua ya tatu ndio hatua ambayo watu wengi wanakwama hapa. Sasa anakuwa yuko kwenye depression. Kama mtu ndo alifiwa, unashangaa sasa hapo ndo anakuwa sasa amepoa, masuala ya imani hayako vizuri, au mambo yake hayaendi vizuri tena, hawezi tena kurudi kwenye hali yake ile alokuwa nayo mwanzo. Lakini pia kwenye hatua hii tunasema watu wengi tunaona wanajiua sana kwenye hii hatua. Lakini pia kwenye hatua hii ndipo ambapo watu mpaka wanapata yale magonjwa akili, wanalazwa mpaka mahospitali. Kama tunasikia mtu alipata magonjwa akili baada ya kuachwa au baada ya kufiwa ndo akaumwa magonjwa akili, ni kwa sababu anakuwa amekwama kwenye hii hatua. Sasa unapotoka kwenye hii hatua, tunasema kwamba hii hatua ndo hatua ya msingi ambayo tunategemea mtu atafute msaada kutoka kwa wataalamu wa saikolojia, kwa sababu mtu anakuwa amekwama sasa, kwa hiyo anahitaji msaada wa karibu kutoka kwa wataalamu waweze kumsaidia kutoka hapo. Sasa tunasema mtu akitoka kwenye hii hatua, hatua inayofuata tunasema ni hatua ya kukubaliana. Watu wengi wanatumia bargaining kwamba unaanza kukubaliana tatizo. Kama ulifiwa, unaanza kuona okay, kumbe sio mimi mtu wa kwanza kufiwa na mume, kumbe kuna wajane wengi. Unaanza kuwatafuta wao wanaongea nini, waliwezeje kupitia hapo. Unaanza kupitia maandiko yanasema nini, unaanza kuwatafuta wataalamu wa saikolojia kwamba mnisaidie, mwanzo nimepitia 1 2 3, au nimeambiwa nina kansa, toka nimeambiwa siwezi kula tena vizuri, nimekuwa ni mtu wa mawazo, nimekata tamaa, siwezi kufanya vitu vyangu. Wataalamu wa saikolojia wanakusaidia kwa hali ya ukaribu. Sasa tunasema hapa Mtu anapoanza kutafuta msaada ni kwamba sasa anaanza kuingia kwenye kukubaliana na lile swala. Sasa anapoingia kwenye kukubaliana na lile swala, na hatua ya mwisho tunasema sasa ni kukubali ile changamoto kwamba yes, nilishafiwa, sasa nimefiwa na mtoto, basi Mungu ni mwema, nitatafuta tena mtoto mwingine, nitatafuta namna. Tunaona kwenye jamii yetu kuna watu wengi ambao walipata mtoto wa mara kwanza, mtoto baada ya kufariki anakuambia sitaki tena kupata mtoto. Inamaanisha ameishia kwenye hatua ya hasira na hatua ya kuchanganyikiwa. Mwingine anakuambia sitaolewa tena kwa sababu aliachwa au ndoa yake ilileta changamoto. Mwingine atakwambia kwamba wanaume wote ni wale wale au wanawake wote ni wale wale. Au mwingine baada ya kuambiwa kwamba una tatizo labda ya figo, anaona kwamba maisha yake ndo mwisho. Kumbe kuna watu walipata matatizo ya figo na waliongeza miaka kadhaa mbele. Sasa tunasema hizi hatua nilizozizungumzia leo ni hatua ambazo kama binadamu zipo kiuasili wake. Kila mtu anazipitia hata bila kuwaona wataalamu, kwamba mtu atazipitia mpaka mwisho. Sasa anazipitia kwa namna gani? Hiki ndio kitu ambacho nataka leo tukifahamu kwamba kuna mwingine anazipitia bila msaada wa mtu yoyote na anaenda kwamba mtu amefiwa, lakini baada ya mwezi mmoja unaona amerudi kwenye shughuli zake, anafanya mambo yake. Mtu amefiwa na mume, lakini baada ya miaka 3 utamuona kwamba ameolewa tena au ameoa tena. Mtu amefiwa na mtoto, lakini utamuona kwamba amepata tena ujauzito, anatarajia kupata mtoto mwingine. Lakini kuna mtu anatengeneza ile hofu, anakwambia sitakuja tena kupata mtoto tena, sitakuja kuolewa tena, au sitakuja kuoa tena. Sasa tunasema sisi kama binadamu tunatofautiana kuzipitia hizi hatua. Mfano, mtoto wa kwanza anazipitia hizi hatua tofauti na mtoto wa mwisho. Mtoto ambaye alikuwa ni tegemezi kwa wazazi, alafu wamefiwa na baba. Mtoto yule wa kwanza alikuwa ameshaanza kujitegemea, atazipitia hizi hatua haraka sana kuliko mtoto wa mwisho ambaye alikuwa anamtegemea mzazi. Mtu ambaye alishawahi kupitia maumivu ya kufiwa, anapofiwa tena anaweza kuzipitia hizi hatua kwa urahisi zaidi kuliko mtu ambaye hajawahi kufiwa. Sasa tunasema kwenye jamii zetu kuna watu ambazo katika kupitia hizi hatua ambazo mtu anazipata akiwa kwenye maumivu, kuna sehemu wamesimama. Aidha kutokuamini. Kuna watu ambao walishafiwa lakini mpaka leo wanaamini kwamba wapendwa wao wapo. Atakwambia ananitokea usiku, mimi nazungumza naye, mimi siamini huyu mtu bado yupo. Sasa hawa watu wanahitaji msaada wa kisaikolojia kuweza kutolewa hapo, kwa sababu watateteleka kiimani na kimwili pia, lakini pia kiakili. Lakini pia kwenye jamii yetu tuna watu ambao waliishia kwenye depression. Hawa ndio wako wengi sana. Mwingine anakuambia mimi yani toka nimefiwa na mume wangu, yani mwili wangu una baridi, sina hamu tena ya kufanya mapenzi kabisa. Mwingine toka nimefiwa siwezi tena kufanya shughuli zangu kama zamani. Mwingine siwezi kufurahia chakula, siwezi kufurahia chochote. Yani naishi tu kama nipo, ila sina ile ladha nilokuwa nayo mwanzo, haipo tena. Sasa hapa ndo tunarudi, kuna kitu kinaitwa resilience, uwezo wa mtu kuweza kupitia changamoto na kurudi kwenye hali ya kawaida. Inategemea na anazipitieje hizi hatua ambazo mtu anazipitia akiwa kwenye maumivu. Kwa hiyo sasa tunasema kama jamii inatakiwa kujua kwamba mtu lazima azipitie hizi hatua kwa usahihi. Kama unaona hizi hatua hujazipitia, tunasema kwa namna moja ama nyingine unaweza kukwama kwenye jamii katika kuishi na watu. Na tunaziongelea, nimeongelea vitu vikubwa vikubwa ambazo mtu anavipitia, lakini kuna maisha tu ya kawaida. Mtu anaweza akagombana na mume nyumbani, lazima azipitie hizi hatua. Amegombana na mkuu wake wa idara, lazima azipitie hizi hatua. Sasa kama utakwama popote, tunaishi na watu ambao tupo nao makazini, unaweza kumsalimia asikuitikie, unaweza ukamwambia kitu asifurahie, unaweza ukamsifia kitu asifurahi. Yaani anakuwa anaishi namna fulani ambavyo anawaumiza na watu wengine, kwamba amegombana na mume, hatua hajazipitia vizuri, alifiwa, hatua hajazipitia vizuri, hajazimaliza, amepata matatizo ya kiuchumi, hatua hajazipitia vizuri. Sasa unaona huyu mtu alivyo na mzigo mzito, kwamba hizi kila jambo analolipitia, kila tatizo analolipitia hajazipitia hizi hatua vizuri. Kwa hiyo unakuta ana mkusanyiko wa mambo kichwani. Na ndio maana tunaangalia sasa hivi magonjwa ya akili yanaongezeka kwa kasi sana. Watu wengi wanakuwa wanapata hizi changamoto za akili, lakini chanzo chake ni huku kwamba wanaanza taratibu, mwisho wa siku wanashindwa kuhandle, wanashindwa kujibeba. Kwa sasa mimi kama mtaalamu wa saikolojia tunasema kwamba matibabu ni mengi sana. Tunasema kitu cha kwanza ni kumuona mtaalamu wa saikolojia aweze kukusaidia. Lakini mtaalamu wa saikolojia anapokuona lazima atakuchunguza kujua, je, Katika kukwama kwenye yale matatizo, imetengeneza matatizo gani mengine? Unajua matatizo ya kisaikolojia ni mengi, eh? Maybe imekutengenezea tatizo la hofu, tunaita anxiety disorder, au imekuletea tatizo la depression, nililiongelea sonona, au msongo wa mawazo uliopitiliza, au wengine imewaletea maumivu. Tunasema kuna watu wana maumivu ambayo hayapo, atakwambia anaumwa mgongo, anaumwa kichwa, tunaita somatoform disorders. Sasa hivi vitu mtaalamu wa saikolojia atakapokuona atakuangalia, na atakapokuangalia atakuangalia upo kwenye level gani, kwa sababu mfano nitolee mfano depression, labda mtu katika kupitia hatua aliingia kwenye sonona ambayo ni depression. Katika kuingia kwenye sonona, mimi nitakuangalia kuna sonona ya kiwango cha chini tunaita mild, kuna moderate na severe. Sasa utakapokuwa labda una mild, kwamba utaongea tu na mtaalamu wa saikolojia na tatizo lako atakusaidia. Utakapokuwa una moderate, tunasema hapa utazungumza na mtaalamu wa saikolojia, lakini pia ataangalia kama kuna uwezekano wa wewe kuweza kupatiwa dawa, kwa sababu dawa za sonona zipo, za depression zipo. Kwa kama akihisi kuna uwezekano wa wewe kupata dawa, tunasema kwamba anakupeleka kwa madaktari ambao ni wataalamu wa magonjwa ya akili. Sasa na wao watazungumza na wewe, watakupatia dawa. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kumuona mtaalamu wa saikolojia, lakini akagundua kwamba tatizo lako ni severe, kwamba hata akikaa na wewe kuzungumza na wewe hata kusaidia. Kwa sababu tunachokifanya, tunakupeleka kwanza kwa daktari. Daktari atakuona naye atakuangalia kwamba changamoto yako iko kwa kiwango gani, atakuanzishia dawa. Akisha kuanzishia dawa, tunasema sasa hapo utatumia dawa kwa kipindi fulani. Kadri maendeleo yako yanapokuwa vizuri, daktari sasa anakurudisha kwa mtaalamu wa saikolojia. Sasa tuna watu watashangaa, kwa nini tena dawa? Tunasema kuna watu wameingia kwenye depression ambazo ni kali. Mfano unakuta mtu hazungumzi na mtu, anajitenga, aliacha kufanya kazi zake kabisa, hana furaha kabisa, yupo tu, yani yupo, tunasema kwamba kuna watu wanaishi wafu, yani kwamba yupo kama kitu. Sasa tunasema mtu kama huyu lazima aanze kwanza kupatiwa dawa, ndipo ambapo ataenda baadaye kuzungumza na mtaalamu wa saikolojia. Kwa sasa tunasema haya matibabu ni yapo na yapo yamekamilika kwenye hospitali yetu, kwa sababu tuna wataalamu wa saikolojia, lakini pia tuna wataalamu madaktari wa magonjwa ya akili. Lakini pia kwenye tiba, kama mtu alikwama katika kuzipitia hizi hatua na akazalisha changamoto zingine za kisaikolojia, tunasema pia kuna changamoto ambazo zinamhitaji mtu wa matibabu kwa njia ya vitendo, tunaita occupational therapist, na hospitali yetu inao. Sasa kuna wakati mwingine atahitaji matibabu kwa njia ya vitendo, basi tunakupeleka kwa hao wataalamu na wanaweza kukusaidia zaidi. Lakini pia kuna huduma ya mwisho huwa tunasema ni group counseling, yani kwamba unapewa ushauri au unasaidiwa kwa kutumiwa groups, labda kwamba let's say watu walipata changamoto labda kutolewa viungo vya mwili, tunaamini kwamba labda hawa watu wanapitia hizi hatua na maumivu. Sasa kuna wale ambao labda walishapata counseling na wanajua namna ya kujimudu kuendana na maisha. Kuna wengine ambao walikwama katika kuzipitia hizi hatua, either walipata counseling au hawakupata. Sasa tunawakutanisha hawa watu labda waliotolewa miguu, labda watu 20, unaanza kuzungumza nao mmoja baada ya mwingine. Sasa kupitia yale mazungumzo, mtu mwingine anaweza kutibiwa kwamba okay, kumbe mimi nimekatwa mguu, mwenzangu alikatwa mguu lakini ameweza kubadilisha kazi, amefungua duka, analisimamia na maisha yanaenda. Ila mimi toka nimekatwa mguu nipo tu nyumbani, najiona ni mlemavu, siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo hizi huduma za group counseling tunazifanya kama hospitali yetu ya Kanda ya Rufaa Mbeya, na wataalamu wa saikolojia ndo wanaendesha hizi program. Kwa tunaamini kabisa matibabu ya kisaikolojia tunasema ni huduma ambazo zipo hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya, na tupo kitengo cha afya ya akili ambayo ni kliniki ya waathirika wa dawa za kulevya, wagonjwa wa akili wodini na wale wanaotokea majumbani. Sasa kwa kuwa tuko chini ya kitengo cha afya ya akili, kliniki zetu ni Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Lakini kwa wagonjwa walioko maodini hatufungwi, wakati wowote tunawaona pale tunapohitaji. Mpaka hapo, ndugu mtazamaji, naamini umeweza kuelewa hatua ambazo anazipitia mtu anapopata maumivu au jambo gumu linapomsumbua, lakini pia utakuwa umejua uchukue hatua gani unapoona umepata changamoto hizo kwa ajili ya msaada zaidi. Kwa mwendelezo wa vipindi vijazo, basi usiache kuendelea kutufuatilia Hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya.